الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن رباعية النجاح في الذات، فمنها أنت المسؤول عما يحدث لك. فآيات عن محاسبة النفس كثيرة، دلت العديد من الآيات القرآنية على محاسبة النفس والفضل والأثر المترتب عليها. يذكر من تلك الآيات قوله تعالى في سورة المائدة: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضى. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo yazungumzia katika mambo manne ambayo yanamsaidia mtu kufaulu kuishinda au kuifaulisha nafsi yake. Watu wengi katika ulimwengu huu wameshindwa kufikia kufaulu kwa sababu ya kutojua kwamba mwanzo wa kufaulu ni kufaulisha nafsi yako, na kuifaulisha nafsi yako ni pale utakapoiweka nafsi yako sehemu ambayo itamridhisha Allah tabaraka wa taala. Na hili la kufaulisha nafsi ni jambo muhimu sana, japo wanadamu wamekosa kulizingatia. Katika miujiza iliyoko ndani ya Qur'ani kuna viapo tofauti tofauti ambavyo Allah ameapa kwa malengo fulani. Allah ameiapia siku ya Kiyama, Allah ameiapia ayyam al-ashri, zile siku 10 za mfungo tatu na vinginevyo. Lakini utakuta viapo vingi Allahu tabaraka wa taala katika viapo alivyoapa, hakuna kiapo kilokuwa kirefu kama Allah alivyoapa kukuhimiza wewe kuifaulisha nafsi yako. Suratu Shams ndiyo sura yenye viapo vingi katika Qur'an. Allah ameapa mara 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Washamsi wa duhaha walqamari idha talaha wan-nahari idha jallaha wal-layli idha yaghshaha was-samai wama banaha wal-ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha. Utakuta ni viapo vingi sana, viapo 11. Hakuna viapo vilokariri mara nyingi zaidi ya Suratu Shams. Lakini ukiangalia viapo vyote hivi, Allahu tabaraka wa taala jambo analoliapia, ambapo kiapo huja kwa jambo muhimu zaidi, jambo muhimu aliloliapia Allah ni pale Allah tabaraka wa taala aliposema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allahu tabaraka wa taala viapo vyote hivi ya kuthibitishia kwamba kufaulu kwako ni nafsi utakapoitakasa. Nafsi yako itakapokuwa safi, wewe ndiyo umefaulu, na nafsi yako utakapoichefua, wewe ndiyo ushafeli. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha.
Kwa kuwa hili ndilo jambo muhimu katika lenye kumfaulisha mwanadamu, kwanza ni kufaulu kwa nafsi yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaifanya ni dua maalum katika dua zake, ni moja katika dua muhimu, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiombea nafsi, Allahumma ati nafsi taqwaha, e Mola, ipe nafsi ucha Mungu wake. Hii nafsi yangu hakuna kitu chenye kuidhibiti mpaka ikabaki salama isipokuwa takwa. Nimekariri hapa kwenye mimbari hii kusema viungo vitatu vya ndani kila kimoja kimepewa yani kiboko yake ya kuweza kukidhibiti. Kiungo akili kimepewa elimu, wama yaqiluha illa alalimun. Ina maana ukitaka akili yako ifanye kazi zaidi, ikulekeze kwenye mazuri zaidi, jitahidi kusoma. Kiasi utakavyokuwa na elimu mzuri, akili inamakinika. Lakini pia moyo unavyobabaika, moyo wako kiasi unavyotaka moyo wako uwe makini, ipe imani. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Moyo unatulizwa na imani, akili inatulizwa na elimu, na nafsi hakuna kingine chenye kutuliza nafsi isipokuwa takwa. Ucha Mungu ndio unaofanya nafsi yako ikawa makini. Badala ya tabia ya nafsi kukulekeza mabaya, ucha Mungu huikataza nafsi ikawa kinyume chake, kama alivyoitaja Allah tabarak wa taala, ikawa ni nafsi ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Kwa hivyo nafsi yataka ucha Mungu, moyo wataka iman, akili yataka elimu. Vitu vitatu hivi, combination hii ikiwa mzuri, wewe uko salama. Kwa ajili hiyo, jambo la kwanza lenye kumfaulisha mwanadamu, wanasema nafsi ina mambo manne ukitaka ifaulu. La kwanza, anta almas'ulu amma yahduthu lak. Jambo la kwanza la kuifaulisha nafsi, lazima ujipe utaratibu kwamba linalokutokea katika maisha yako wewe ndiye muhusika. Chochote kinachotokea, mafanikio au hasara, kufaulu au kufeli, usipeleke kwengine. Kwanza jiulize, kwa nini nimefeli? Kwa nini hili likawa hivi? Nafsi ndiye muhusika, wewe mwenyewe ndiye muhusika wa kwanza. Na haya utayapata, Qur'ani imejaa kutuonyesha kwamba ulazima wako ni kuilazimisha nafsi yako. Ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum. Allah tabarak wa taala katika Suratul Maida aya 105 asema, enyi mulioamini, ni juu yenu, ni lazima kwenu nafsi zenu, jilazimisheni na nafsi zenu. Usiyatafute au kama wanavyosema usijalie wengine ndio henga la kuweka koti lako. Tatizo lapatikana kwako, lakini sababu watafuta kwengine, hutafaulu wewe katika maisha, huwezi kufaulu. Mwanafunzi yeye hasomi vizuri, afeli. Akifeli asema mwalimu hanipendi. Huyu hawezi kufaulu maishani. Kwa sababu, kwa nini mwalimu akuchukie? Wajua mwalimu akifelisha mwanafunzi ni hasara kwake. Kiasi wanafunzi watafeli, mwalimu yule atakosa thamani shuleni wakifeli somo lake. Haiwezekani. Sasa ni lazima hisia ya mwanafunzi akifeli ajiulize, kwa nini nimefeli? Nimekosea wapi? Hivi hivi katika imani zetu sisi Allah ametusifu kwamba walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin. Allah na mtume wake na waumini, iza na utukufu ni wao. Mbona leo sisi wanyonge? Kwa nini tuwe wanyonge na Allah asema iza ni yetu? Lazima ulete asbabu kwako uzitafute, ni jambo gani lililotuletea unyonge na hali sisi tumepewa iza na Allah. Umma utakavyoishi na hali hii ya kujieka kutafuta makosa yao.
Angalia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa watiifu, walitelekeza jambo amri moja tu, tena kwa ijtihadi mzuri. Kwenye Sahih Bukhari yazungumzia kisa cha Ghazwatu Uhud, vita vya Uhud, Waislamu walishindwa. Katika sababu za kushindwa, amri moja tu, baada tena kutoka sababu, amri ya kuambia walioko kule juu ya mlima wasishuke, wale wenye kurusha ile mishali wasiondoke kule. Wale mabwana walipoona wameshinda Waislamu kiasi, kwenye Sahih Bukhari asema wanawake wa makafiri walikuwa wakikimbia huku wakitupa nguo zao, wanaona nguo ni mzito, anazitoa nguo, kiasi ya Mwarabu, mwanamke wa Kiarabu anavyopenda kujistiri, lakini walitupa nguo. Hawa walio mlimani wakasema kwa jitihadi zao, kama wamekimbia twabaki kufanya nini? Sisi ilikuwa tubaki hapa kwa ajili ya kuwashambulia, wenyewe wamekimbia wakashuka. Ile jitihadi ilienda kimakosa, vita vilishindwa, Waislamu 70 wakauawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna vita vilimuhuzunisha kwa Ghazwat Uhud kama Ghazwat Uhud. Kwa kuhalifiwa amri moja tu yake ikabidi washindwe. Sasa leo umma unaasi mara ngapi mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni maamrisho mangapi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatelekezwa? Ni amri ngapi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinapuzwa? Ni sunna ngapi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinadharauliwa? Sasa umma hauwezi kufaulu mpaka ujichukulie masulia kwamba mimi nikifeli, mimi nikikosea, mimi nikiharibikiwa, mimi ndiyo sababu ya kwanza. Umma utakapofika hapo, ndiyo pale utakuwa na tahadhari ya kutokosea, ya kutofanya mambo ambayo utajidhalilisha mwenyewe. Allahu tabarak wa taala kwenye aya nyingi amethibitisha hili akisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, alaikum anfusakum, ni wajibu wenu kuzieka sawa nafsi zenu. Kila mmoja ajieke sawa mwenyewe, ajiulize mimi nimekaa vipi. Leo tuna tatizo linalowakabili ndugu zetu kule Gaza, Falastini, na Waislamu wote wanainua mikono wakiwaombea dua, lakini mbona dua zetu hazina uzito? Tulijiulize kwa sababu gani? Kwa sababu dua ni chombo kimoja chenye kusababisha dua kupokelewa na Allah, ni taa yetu kwa Allah. Allah asema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Lakini kivipi? Fal yastajibu li, wakitaka mimi niwaitikie dua zao, fal yastajibu li, ni wao waitikie amri zangu. Leo subhanallah, Waislamu wanaoinua mikono kuomba dua katika swala ya Ijumaa tulivyo wengi, lakini swala ya alfajiri itakuwa ni safu moja mbili. Wako wapi wengine? Sasa ikiwa tutakuwa amri hii ya alfajiri si swala muhimu, hatuwezi kufaulu. Ndio hata ule Myahudi siku moja alimsikia Muislamu mmoja akisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba watapambana Mayahudi na Waislamu. Wale Mayahudi wafikie kiwango cha kukimbia mpaka mtu anaingia chini ya jiwe au kwenye mti, kwenye stem ya mti, ile kigogo cha mti anajiingiza ndani kujificha. Ule mti unamwita Muislamu, njoo, yuko hapa, amejificha hapa. Kwa maana viumbe vote vitamsaidia Muislamu, hata mawe na miti itamsaidia Muislamu. Myahudi akamwangalia, ikamshtua hii hadithi, alafu akapata jibu, akamwambia lakini bado bado ushindi huo kwenu bado. Akamwambia kwa nini bado? Akamwambia mpaka iwe alfajiri yenu kama Ijumaa yenu. Vile mnavyojazana siku ya Ijumaa ndivyo mnavyojazana alfajiri. Hapo kuna tamaa yaweza hii hadithi ikafanya kazi, lakini sasa hivi Msikiti wa Ijumaa, swala ya alfajiri haina mtu, hamwezi kutushinda. Angalia watu walivyokuwa wakati ilipokuwa Hispania, Spain iko chini ya dola ya Kiislamu, walituma Mayahudi majasusi kwenda kuangalia movement ya Waislamu ilivyo na nguvu. Akatolewa jasusi mmoja au wawili, wakaenda. Walipofika kabla kuingia mjini, wakakuta vijana, kikundi cha vijana wanafundishana shabaha, namna ya kulenga, wanaweka vitu wakirusha mishali ile, vijana wadogo wa miaka 15, 16, 20. Wale mabwana waliporudi kwa mfalme yule wa Rum na ripoti yao, kitu walichoeleza wakasema, sisi twaona bado kupambana na Waislamu. Kwa nini? Asema vijana wao wana tamaa ya kufa. Je, hao wazee? Hao vijana hawafikirii starehe, hawafikirii chochote, wao wajifikiria kupambana kifo. Bado wakarudi wakakaa, baada ya miaka wakarudi tena majesusi mara ya pili, hawajaingia Spain, wakakuta wazee wako chini ya miti na magitaa wanaimba na kutoa mashairi. Wale wakaandika ripoti wakarudi na wakasema, haraka, time imefika kuwashambulia Waislamu. Kwa nini? Asema wazee wao wapenda raha. Je, hao vijana? Leo sisi hata mashehe zetu, wale maduati wetu, wale walimu wetu, gita upigwa ndani ya msikiti, si ndio? Pigwa piano msikitini na watu sallallahu alaihi. Sasa kama sallallahu alaihi kwa gita na piano kuna salama? Jamani, umma lazima ujitafiti. Hauwezi umma kusonga bila kujijua kwamba kasoro yetu iko wapi. Ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum. Allahu tabaraka wa taala asema la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, wengine wakipotea kama nyinyi mtakuwa kwenye mstari wa kisawasawa, haliwadhuru hilo. Madamu mko kwenye msimamo, itakuwa ni mvuto kwa wale wabaya watamani mazuri. Lakini umma uliopo sasa ni kwamba mvuto uko kwa wale wabaya. Leo aweza kuwa asokuwa Muislamu ana maadili mazuri, amejiwekea maadili mazuri kuliko Muislamu. Jirani ukaishi naye Muislamu na mwingine si Muislamu, ukaenjoy ujirani wa kafiri kuliko wa Muislamu, tutafika wapi? Anachunga heshima yako, anachunga nidhamu yako, anachunga asikuudhi, ambao Muislamu mwenzako hakujali. Abdullah ibn al-Mubarak alikuwa akiishi na jirani Myahudi. Abdullah ibn al-Mubarak ni mwanachuoni wa Kiislamu. Leo wanaosoma fani ya hadithi hawakosi kumjua Abdullah ibn al-Mubarak ni nani katika takhrijul ahadith. Ni mtu muhimu sana katika elimu. Yule Myahudi akaamua kuhama, akaamua kuuza nyumba yake. Bei aliyoiweka akaweka dinari 2000. Matajiri kila anayekuja kuikagua nyumba anarudi kwa Myahudi amwambia, hii nyumba haifiki 2000. Ni ngapi? Dinari 1000 tu, haiwezi kuuzika 2000. Asema ndio. Kila tajiri ndio. Wakamuuliza, basi mbona umeweka 2000? Asema 1000 ni thamani ya nyumba, 1000 ni thamani ya ujirani bora alionayo huyu mwanachuoni wa Kiislamu. Huyu Muislamu jirani yangu, uzuri wake anavyoishi vizuri kiujirani, nimebidi Myahudi anavyopenda pesa mpaka ujirani ameupiga bei. Sasa huu ndio ushindi wa Muislamu. Muislamu hashindi bil adad wala bil udda, la bil idda wala bil udda. Hashindi kwa idadi, hashindi kwa silaha. Uislamu bitaqwa, kwa takwa yake. Kiasi tutakavyoishi vizuri. Allah tabaraka wa taala asema la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum.
Lakini vipi litafikiwa hili? Wakati gani Waislamu wataweza kuwa na msimamo huu? Ila Allahi marji'ukum jamia fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Pale watakapoelewa kwamba haya ni mapito tu, sisi mwisho tutarudi kwa nani? Kwa Allah. Ila Allahi marji'ukum jamia, kwa Allah ndiyo marudio yenu nyote, mtarudi kwake. Kwa kuwa mtarudi kwake na mnajua Allah atatuelezea kila tunalolifanya. Kwa hivyo kila mmoja akawa na tahadhari, nikiharibu Allah yuaniona. Msimamo huu ndio utakaowafanya mushinde katika maisha yenu, na huko ndio kuzishinda nafsi zenu. Wapenzi waumini, ni dharura katika maisha. Leo tunakuta kwamba katika jambo ambalo Muislamu limeweza kuwa mzigo kwake ni hili la kufaulisha nafsi yake. Kila mmoja alitafutia kosa lake, alitafuta henga ya kuliekea, lakini hataki kulibeba mwenyewe. Na bila ya kukubali kubeba kosa lako na kujirekebisha nalo, huwezi kufaulu. Ni mambo gani yenye kusaidia nafsi zetu ziweze kukubali kwamba matukio ni yetu sisi? La kwanza, taqabbulu afkarak. Ni lazima vitendo vyako mwenyewe uvikubali. Kila Muislamu aishi akiamini ninachofanya kweli, lao nitafanyiwa mimi na kikubali, ndio njia ya kujirekebisha. Nalosema lao nitaambiwa mimi nitalikubali. Hisia, kwa sababu mwanadamu aenda na fikra yake, fikra ndiyo inayokubeba. Hapa Malindi kwetu wengi wamejenga fikra, Malindi imeisha kiuchumi, hakuna kazi Malindi hivi. Sasa ukishajenga hivyo, huwezi kuzalisha fikra ya kufanya kazi. Lakini atoka mwingine huko Nyahururu yuaja kufanya kazi hapa akiokota pesa zetu. Wewe wasema hakuna kazi, hakuna kazi. Ukishasema hakuna kazi, hakuna, kwa sababu ukisema hakuna, hakuna. Mi hutoa kisa kila mara cha ule mgonjwa alokwenda kwa daktari. Daktari akampima, hana ugonjwa, wasiwasi tu huyu. Akamwambia, kaa, ugonjwa wako amini, ushapona wewe. Alafu dawa, hakuna dawa. Dawa amini, ushapona, umepona. Hata pana, hakuna chochote, wewe amini hivyo. Kaondoka. Daktari akamshika mkono akamwambia, hujanilipa. Akamwambia, amini, umelipwa, ushalipwa. Wewe ukiamini ni hivi, ndivyo hivyo. Vile utakavyoamini ndivyo ilivyo. Sasa wewe Malindi imekufa bwana, haina kazi. Lakini kuna mwingine utamwona azunguka na mkokoteni wake, auza mananasi, auza machungwa, auza nini, jioni ana kitu chake. Nimemkuta mtu jana auza kahawa, anaambia yeye kwao ni Rwanda, yuauza kahawa na donut zake zile azungusha. Aniambia nimeanza mwaka huu, nimeleta na mke wangu, wako wawili wanazungusha hapa Malindi. Anaambia nahakikisha kwa siku naeka, baada ya kula kwa siku naeka 400. Kwa mwezi ngapi? Hiyo ni akiba. Kila mwezi ana 12,000. Wewe andikwa mshahara utaweka 12,000. Sasa imani, kukubali fikra yako vile utakavyosema ni hivi, itakuwa hivyo. Hili ni jambo la kwanza la kukutoa katika matatizo ya kuishinda nafsi yako ishinde, ni kule kukubali kuzieka fikra mzuri, matendo yako ya mazuri, maneno yako ya mazuri, kwa sababu wewe waendeshwa na hisia zako. La pili, tawaquf anil ilqa'i lawmi lil akharin, tawaquf an ilqa'i lawmi lil akharin. Tusiwe na wakati wa wewe kutafuta lawama kwa mwingine katika mambo yanayoturegesha nyuma. Kila mmoja ataka kumlaumu mwingine, lakini hakuna nafsi ya kulaumu mwingine. Allah ameapa na nafsi yenye kujilaumu, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsi allawama. Nafsi atakayejilaumu yenyewe, usilaumu mwingine. Wewe ukifikiria kwamba mwingine ndiye anayekosea, wewe utakuwa utakosa lini? Hukosi. Kama hukosi, utadumu katika makosa yako.
Lazima muumini anayetaka kusonga mbele, kuishindisha nafsi yake, asiweke lawama kwa wengine, wakati wote ajilaumu yeye, lakini asilaumu mwingine. Tukio moja la kufurahisha wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenye vita fulani, Mtume walipata tabu sana, wakachelewa mpaka walipokuja sehemu ya kulala baada muntasifil layl, baada ya midnight, usiku umepita masaa 6 ya usiku, wamelala kipindi cha mwisho wa usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na wasiwasi sana, akawaambia maswahaba, jamani, taimu tunaolala na tulivyochoka kwa mwendo na mapambano, nani atatuamsha? Manake mimi sijiamini. Leo wewe wajiamini, mimi najiamini. Mtume asema hajiamini. Nani atatuamsha? Kila mmoja akijiangalia alivyochoka, sema sije nikabeba lawama. Bilal akasema mimi ana ya Rasulullah, mimi nitawaamsha. Sawa, tulaleni, Bilal atatuamsha. Bilal akasema nilivyochoka, nikianza kulala na hawa mabwana mimi siamki. Sasa silali mimi. Kumbe ndio huchoka zaidi sasa. Bilal akakaa akajipeleka hivi, ikifika mwisho mwisho wa usiku Bilali taabani, hawezi tena kusimama sasa, lazima akae. Akikaa vipi? Akaegemea kwenye jiwe fulani jaba, akiegemea ndio amekwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam aona jua lampiga kwenye uso wake, akashtuka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jamani, kumepambazuka. Aina Bilal? Bilal yuko wapi? Ndiye alochukua jukumu hili. Akaletwa Bilal. Bilal, yeye lala mwisho, kwa hivyo ndio uko deep. Haya, ni vipi? Mbona wewe ulichukua ahadi ya kutuamsha, hujatuamsha? Bilal asema, jamaa, si pa kulaumiana, yale yalowafika nyinyi ndio yalonifika mimi. Rasulullah asema, twendeni jamani, tusongeni mbele hapo, halafu tutawadhini tuswali. Hakumlaumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bilal ambaye, jamani, sina jibu, lile lilowafika ndilo lilonifika. Sasa kama nyinyi mlishindwa kwa machovu, uchovu huu mimi ulinipata zaidi, maanake nililala mwisho. Mtume hakumlaumu. Si lawama, ni kulekezana. Limetokea, tuangalie tutasuluhisha wapi, kosa liko wapi. Lakini tukianza kulaumu huyu amlaumu huyu, ndio twazidi kuingia katika matatizo. Mwisho zitajenga chuki, mwisho zitajenga uadui, na nguvu yetu itapotea. Katika matatizo au mbinu za kuondosha tabia hii, tawakufu ani shakwa. Vile vile watu waache kulalamika sana. Kulalamika hakusaidii jamani. Mmoja katika wajukuu zake Mtume Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yuwaja umra. Suleiman ibn Abdul Malik ndiye amiri al-mu'minin wakati huo, amuona mjukuu wa Umar ibn al-Khattab nguo zake dhaifu sana, asikitika, amfuata, amsalimia, anta salim? Ndiyo. Amwambia, kwa hali hii nikusaidie nini? Amwambia, mche Mwenyezi Mungu, wewe amiri almu'minin, ndani ya nyumba ya Mungu ataka mimi nikuombe wewe msaada ndani ya Alkaba. Yule akarudi nyuma, akawachana naye. Baada ya haji akamfuata, akamwambia, tumemaliza, nikusaidie nini? Akamwambia, katika mambo ya akhira au ya duniani? Akamwambia, akhira siwezi, dunia. Akamwambia, hivi mimi niache kumuomba mwenye dunia matatizo yangu, nikuombe wewe ambao umeletwa kama mimi? Angalia, huyu ni mtu bora, msomi, mwanachuoni, lakini angalia kiasi cha kwamba yeye halalamiki na maisha, bali amwambia, mimi nina muumba wa dunia hii, sio ni tatizo la kukwambia wewe mfalme ulowekwa na Malikul Muluk Allahu tabaraka wa taala. Mara nyingi vile vile katika mambo ambayo yanaregesha nafsi zetu kutofaulu ni kule kwamba sisi mashtaka mengi, kila mmoja kushtakia hili, shitaka halisaidii. Suluhisho liko wapi la kukufikisha mbele katika maisha yako? La ta'khudhu almawaqif ala nahwi shakhsi, Lengine vile vile, usichukulie maukifu yako ni mpaka walipofikwa pale wakawekwa kwenye mti. Mmoja asubuhi akaruka, mwingine kwa kukaa kwa muda mrefu ashazoea, hawezi tena kuruka. Wale wenye kushughulikia wale ndege wakaja, mudaribina, wale makocha wenye kuwakochi wale ndege kuwinda, wakamwambia mmoja amekataa kuruka, leta madaktari. Wote wakashindwa kuruka yule ndege. Akamleta mzee mwenye khibra ya mambo ya maisha, akamchunguza yule ndege, akampata huyu hana tatizo, amezoea kukaa kwa muda mrefu, afikiria maisha yake amekuwa ni kukaa. Akakikata kile kitawi chap, haraka haraka, ndege yuanguka, akaruka, akajisaidia, akaruka. Ina maana kwamba wanasema wanavyoni wa saikolojia, mwanadamu yoyote lazima ajijue kwamba yeye katika maisha ni lazima akubali mabadiliko. Usipokubali kubadilika utabaki vile vile, na umma wetu umekuwa ni mgumu, wataka kuishi maisha yale yale na mambo wa tilkal ayamu nudawiluha baina nas. Allah siku anazibadilisha. Ukisema lazima ubaki mfumo ule, wewe utachelewa, huwezi kufaulu. Hakik saadataka binafsik, lazima furaha yako ujitafutie mwenyewe. Usitafute furaha ya nje, furaha ni ndani, na furaha ya ndani itaanza baina yako wewe na Mola wako, kiasi utakavyokuwa karibu na Allah. Walladhina amanu tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Lakini pia furaha hii ni wewe na familia yako, muamala wako ulivyo mzuri, hata kasoro ikatokea ibadilishe kuwa ni furaha katika nyumba yako. Aisha radhiallahu anha alikuwa binti mdogo akiolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatima ni binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha ni mke wa Mtume. Kwa kuwa umri hauko mbali sana baina hawa wawili, ikafika mara nyingine wagongana. Siku moja Aisha akamwambia Fatima, mtoto wa kijitu kizima kina matatizo eh? Kwa maana Fatima amezaliwa na Khadija, na Khadija aliolewa na Mtume akiwa na umri mkubwa. Kambe hawa watoto wa utuzimani wana tabu. Fatima akalia, akaja kwa Mtume asema, Aisha amenitusi, anambia mimi ni mtoto wa utuzimani, manake mamangu. Mtume akamwambia, basi hilo nenda mwambie wewe nawe ni mke wa utuzimani. Wewe umeolewa na mume mtu mzima, kama mimi nazaliwa na mke mtu mzima, wewe umezaliwa na mume mtu mzima, kwisha. Sasa mara nyingine twapoteza nguvu nyingi katika mambo madogo madogo. Lazima utafute mbinu za kusuluhisha maisha. Safia bintu Huyay alikuwa mwanamke wa Bani Israil, ni mke wa Mtume, atoka kwenye kabila la Mayahudi. Katika maisha yake na mwenzake Hafsa. Hafsa ni bintu Umar ibn al-Khattab. Siku moja kama wivu wa mume na mke wake wenza, Hafsa akamwambia Umar, utakosa tili mwanamke wa Kiyahudi. Tili ni kawaida, wewe mwanamke wa Kiyahudi. Akaja yualia, huyu ni Muislamu sasa, kutajiwa Myahudi ni mtu mbaya. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hafsa amenitusi, amenambia huwezi kukosa tili wewe mwanamke wa Kiyahudi. Akamwambia, mwambie Myahudi mimi babangu ni mtume, ami yangu ni mtume, mume wangu ni mtume, wewe wako wapi watume mitume wako? Kwa maana mimi ni Myahudi lakini wa kutoka imani ya Musa babangu, Haruni babangu, Mtume Muhammad ndiye mume wangu. Wewe ni wa Umar ibn al-Khattab, watoka wapi? Kwa hivyo tayari yule akarudi na furaha, alafu Mtume akamwambia Hafsa, ittaqillaha ya Hafsa. Kwa hivyo ina maana kwamba pia ni katika kuitengeneza nafsi yako kufaulu pale utakapoitengeneza furaha ndani ya maisha yako. Naqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصadiqin. وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم تعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر إخواننا في فلسطين، وانصر إخواننا في غزة، وانصر إخواننا في كل مكان، واحفظ المسافرين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين أجمعين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين، آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.